Idadi kubwa ya watu imekusanyika katika shamba hili ambapo madini ya dhahabu iligunduliwa miezi miwili iliyopita katika wilaya hii ya Namayingo, mashariki mwa Uganda. Watu hawa wametokea maeneo mbalimbali ya Uganda na hata kutoka nchi jirani ya Kenya, wakiwa na matumaini ya kupata utajiri wa haraka kutokana na dhahabu hii yenye thamani kubwa duniani.
Gold bugumiikiriza ate na mukisa, luck.
Ni kazi ya bahati nasibu ikiwa Mungu amekujalia. Hata ukija siku moja unaweza kupata dhahabu na kuondoka ukiwa umetajirika.
Nti nokola ki?
Ghano twidhagho kugezesa mikisa gyaife era yakutuusa kwekyo eisuubi lyolinayo.
Tumekuja hapa kujaribu bahati yetu.
Gold bamufunye ate gold gyali. Ate lwaki
Tumejitokeza kutoka sehemu mbalimbali na tuna imani kwamba hatutaondoka mikono mitupu.
nga naye nga nkoze n'amaanyi gange.
Heka heka za kusaka chembe-chembe za dhahabu zinahusisha watu wa jinsia na tabaka zote, wakiwemo wachimbaji, wafuaji, wanunuzi na watoa huduma mbalimbali. Wale walio na ujuzi wa kubaini dhahabu ndio mawakala na madalali, huku wengine wakitumia vifaa mbalimbali vya uchimbaji kuanzia jembe hadi mashine ndogo ndogo.
Futi oba 2 oba 3 oba 5 oba 10 ng'anaabaawo ali wonawona abeerawo.
Hata hivyo, kuna hatari kubwa za kiafya ambazo zingehitaji kushughulikiwa mapema, kwani mazingira wanamofanyia kazi ni magumu sana. Mojawapo ya hatari hizo ni matumizi ya zebaki katika shughuli za kufua dhahabu. Kulingana na wataalam, zebaki inahatarisha sana afya za wachimbaji wadogo wa madini. Baadhi ya wachimbaji wanaijua hatari hii, lakini wanaamini kuwa ikiwa itatokea itakuwa tu siku mbaya ya kazi.
Bo bagamba tulwala TB, ne bagenda ne bakuwa treatment yaki? Ya TB, naye nga teriiyo. Eh? Nga treatment ya TB teriiyo, naye twalwala kansa wa mawuggwe. Era nze kati saawa zino nze
Sisi wachimbaji wadogo tunaugua magonjwa kama saratani ya mapafu, wengi wakidhani ni kifua kikuu. Wanasema zebaki huchafua hewa hadi umbali wa maili 3, na hata wewe hapa huko salama. Hatuna jinsi ya kuepuka hewa ya zebaki.
tetulina ngeri gye tuyinza omwebalama.
Kwa mujibu wa mamlaka ya mazingira ya Uganda na asasi mbalimbali zinazopigania haki za wachimbaji wadogo wa madini, 90% ya dhahabu inayotoka Uganda huchimbwa na wachimbaji wadogo. Aidha, 45% ya washiriki katika sekta hii ni wanawake, jambo linalomaanisha familia nyingi zinategemea sekta hii kwa maisha yao. Hata hivyo, sheria na taratibu zinazosimamia biashara hii mara nyingi huwanyima wachimbaji wadogo faida kubwa, huku wakiwa hatarini kuugua magonjwa kama saratani kutokana na mazingira hatarishi wanayofanyia kazi.